Kirusi hatari aina ya Marburg chasababisha vifo huko nchini Ghana. Hii ni NiaMedia. Ili kuendelea kupata taarifa zaidi, endelea kuwa nasi. Habari kamili inasema kwamba kwa zaidi ya wiki kadhaa sasa kumekuwa kuna taarifa kuhusiana na mlipuko wa kirusi hatari aina ya Marburg huko nchini Ghana ambacho kimekuwa kinaleta taharuki katika nchi hiyo. Aidha, habari ambazo zimetufikia hii leo zinasema kwamba serikali ya nchi ya Ghana hivi karibuni imethibitisha visa viwili vya kwanza vya kirusi aina ya Marburg nchini humo mara baada ya wagonjwa wawili kugundulika kuwa walipatwa na virusi hivyo kabla ya kufariki dunia siku chache zilizopita. Shirika la Afya Duniani yani WHO limesema kwamba vipimo vya awali vilibaini kwamba ugonjwa huo uliweza kugundulika mnamo tarehe 10 Julai mwaka 2022, lakini vipimo hivyo vilipelekwa kwa kuchunguzwa tena katika maabara huko nchini Senegal ambapo pia majibu yalionyesha matokeo hayo hayo. Aidha, idara ya afya ya nchi ya Ghana imesema kwamba inaendelea kufanya juhudi kuhakikisha kwamba maradhi hayo hayasambai tena zaidi, ikiwa ni pamoja na kuwatenga watu wote waliosogeleana na wagonjwa, japokuwa hakuna yeyote miongoni mwao anayeonyesha dalili za kuambukizwa virusi hivyo hatari vya Marburg. Hii ni mara ya pili kwa virusi hivyo kugundulika Afrika ya Magharibi. Mara ya kwanza vilipatikana huko nchini Guinea mwaka jana, lakini havikusambaa, ambapo wataalamu wa afya wanasema virusi vyake hupitishwa kwa watu kutoka kwa wanyama aina ya popo wanaokula matunda, huku dalili zake zikiwa ni maumivu ya kichwa, homa, maumivu ya misuli, kutapika damu na kutokwa damu. Hadi sasa bado tiba yake haijapatikana na madaktari bado wanaendelea kupambana ili kuweza kupata kinga na tiba yake. Ili kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali kutoka kila kona na pembe ya nchi ya Tanzania, Afrika ya Mashariki, Afrika na duniani kote, endelea kufuatilia channel yetu pendwa ya NiaMedia. Tunakukumbusha kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Lakini pia tunakuomba uendelee kufuatilia kurasa zetu mbalimbali katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Facebook, TikTok na Instagram kwa jina la NiaMedia Tanzania, ili uendelee kupata taarifa zetu mbalimbali. Niliyekuletea taarifa hizi ni mimi mtangazaji wako naitwa Festo John Mchodo. Lakini pia shukurani zangu za kipekee zimwendee mhariri mkuu wa taarifa hizi anayejulikana kwa jina la Musa Saidi Mjumba, ambaye ndiye anayewezesha taarifa hizi kuweza kukufikia kwa namna ipasavyo. Hii ni NiaMedia.